Sisi tulioko serikalini, ninyi mnatuangalia kama viongozi, lakini na sisi tulioko huku kwenye nafasi hizi za utumishi, ukimkuta mtendaji wa serikali ama ukichukua faili la serikali ukawa unasoma madokezo kuanzia miaka yako mafaili kuanzia uhuru wa nchi hii, miaka ya 60, 70, 80, 90, miaka ya 2000, 2010 na miaka hii 2020 ambayo sisi tumepata nafasi ya kuongoza. Ukisoma yaliyoandikwa mle na maafisa tofauti wa serikali, ni rahisi sana kutofautisha mtendaji yupi alikuwa ana hofu ya Mungu na yupi alikuwa anaishi bila hofu ya Mungu. Mimi imempendeza Mungu na imempendeza Mheshimiwa Rais kumsaidia kwenye sekta ya ardhi. Na tukimwambia Prophet hapa atoe mahubiri kuhusiana na ardhi, tunaweza tukakesha hapa. Lakini kwenye sekta hii Watanzania wengi hasa wanyonge wamedhulumiwa sana. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika maeneo tofauti, katika maelekezo ya jumla na maelekezo mahususi, amenielekeza kuhakikisha naenda kufuta dhuluma na kufuta machozi ya watu waliolia kwa miaka mingi kwenye mikono ya wadhulumu, kwenye mikono ya wezi. Liko neno la Mungu kwenye kitabu cha Yeremia linatuelekeza kutenda hukumu ya haki na kuwaokoa kwenye mikono ya wadhulumu na wezi wale waliodhulumiwa. Na ndiyo kazi ninayoifanya. Na kazi hii Prophet inahitaji mtuombee sana. Na mara nyingi katika jamii yetu wale wanyonge hawana sauti. They are the voiceless. Na sisi viongozi, sio tu viongozi wa serikali, nikupongeze Prophet katika risala yenu, unaonyesha jinsi gani kanisa huwa linawakimbilia wahitaji, mayatima, shule zinazoungua, shule zetu wanazosoma watoto ambao inawezekana wazazi wao hawana uwezo wa kujenga ukuta, na usipojenga ukuta nidhamu yao itashuka. Kazi yetu sisi viongozi ni kuwa the voice of the voiceless. Lakini kwa bahati mbaya wale wenye nguvu wana sauti kubwa yenye mwangwi mkuu. Mara nyingi inatokea, mara chache sana, mnyonge akamdhulumu mwenye nguvu. Lakini mara nyingi wenye nguvu aidha ya fedha ama ya madaraka ndio wanakwenda kudhulumu wanyonge. Kazi aliyoelekeza Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha wanyonge wanafutwa machozi na wanapata haki yao bila kuwa na nguvu yoyote. Na wale wanaodhulumu wenzao wanakutana na mkono wa sheria. Kwa hiyo nikuombe Prophet, kupitia madhabahu ya kanisa lako, niseme tu, wakati mwingine mnapoona tunachukua hatua, na kwa bahati mbaya tunachukulia hatua watu wenye nguvu, wana nguvu ya fedha, wana nguvu ya kuweka wanasheria kupambana kwenye mahakama zetu ambazo zinatenda haki, na waheshimiwa majaji wako hapa, wana nguvu ya kusema kwa sauti kubwa, ni marafiki zetu kwa sababu ni watu wenye nafasi. Mnapotuona tunachukua hatua, Muamini tu kwamba serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali makini, ni serikali inayosimamia haki, na hakuna sehemu tutachukua hatua bila kujiridhisha pasipo shaka kwamba yule tunayemchukulia hatua ndiyo mkosaji, na pale alipo amekanyaga haki ya mtu ambaye kama serikali haitochukua hatua, yule mtu hawezi kutoa sauti hata ikasikika hatua moja kwa jirani yake. Tutaendelea kufanya hivyo na tutahakikisha wakati wote tunasimamia haki za Watanzania, na kama nilivyosema, haki haina rangi, haki haina daraja. Yapo maeneo mengi tu, Prophet, inaweza ikawa ni haki yako na anayekudhulumu ile haki akawa ni mtu mnyonge. Yako maeneo hayo, tutasimama na wewe. Lakini maeneo mengi unakuta yule mwenye nguvu ndio anachukua haki ya mtu asiyekuwa na nguvu. Pale Arusha kuna maneno niliyasema, na kama binadamu inawezekana labda sikuyapanga vizuri, na rafiki zangu majaji, yuko jaji mmoja rafiki yangu akaniambia, Mheshimiwa Waziri, huku kwenye grupu la wajaji wanakujadili, wanasema umezungumza maneno ambayo yanaonekana kama waziri haheshimu maamuzi yanayofanywa na mahakama. Nikamwambia sio kweli. Kwanza mimi ni wakili na waheshimiwa majaji wastaafu wako hapo wanafahamu. Jaji mmoja pekee ana uwezo wa kuniondosha mimi kwenye role ya mawakili. Na nikiwa wakili, sheria ya mawakili inanitaka niwe afisa wa mahakama na nisimamie na kuheshimu maamuzi yanayofanywa na mahakama. Lakini iko hivi, ipo kanuni ya haki ambayo kwa lugha ya Kiingereza inasema those who come into just should come with clean hands. Kwa lugha ya Kiswahili rahisi ni kwamba kwenye sura ya haki inataka watu wanaokwenda mahakamani kutafuta haki waende na mikono misafi. Tapeli wa ardhi anakwenda kwenye kiwanja ambacho kwa bahati mbaya mmiliki wake ni mtu mnyonge. Alipewa umiliki na serikali miaka ya 88, 89, miaka 90, miaka zaidi ya 30 kutoka sasa. Kwa unyonge wake mpaka leo tunavyozungumza ameshindwa kukiendeleza. Kwa kuwa zamani kabla ya miaka hii ya 2000 teknolojia haikwenda mbali. Yule mmiliki anayo letter of offer ama anayo hati ya mwaka 1988. Huyu tapeli anakwenda kwa kushirikiana na wahalifu wenzake, anakwenda kuchukua karatasi hizi, karatasi mnazoziona ambazo tunazitumia, wanaiweka kwenye majani ya chai, wanaweka maji na majani ya chai, wanatengeneza chai, afu wanaiweka ile karatasi. Ukiitoa inakuwa ni kama karatasi ya mwaka 80. Wanaenda wanatengeneza letter of offer ya mwaka 87. Huyu mmiliki halali ana letter of offer ya mwaka 88. Wanaenda kutengeneza ya kwao ya mwaka 87. Wanaweka jina la mtu ambaye ni marehemu. Wanaenda kufungua mirathi ya yule marehemu. Anapatikana msimamizi wa mirathi. Msimamizi wa mirathi anamuuzia yule tapeli, anakuwa na mikataba. Wanakuja miaka ya nyuma, hata miaka ya sasa, hatuwezi kuwa na watu wote waadilifu serikalini. Wanaenda kwenye masijala za ardhi, wanampata mtu asiyekuwa mwadilifu, wanampa fedha, anaenda kwenye registry, anaiba lile faili ambalo lina haki ya mtu mnyonge ambaye ndiyo mmiliki halali wa eneo lile. Akitoka hapo anaenda mahakamani.
Anaenda kufungua shauri, anashtaki msajili wa hati, anamshtaki kamishna wa ardhi, anamshtaki mwanasheria mkuu wa serikali, anamshtaki yule mmiliki halali akimuita ni mvamizi, na anataka mahakama itoe amri kwamba yeye kwa nyaraka alizo nazo ndiye mmiliki halali. Mara nyingine akishafungua shauri, ikitoka summons ya kuwaita wale anaowadai kuitwa shaurini, hamfikishii yule mwenye haki yake halali kwenye eneo lile. Mara nyingine kwa kuwa mahakama imemuita shaurini, imemuita tena na hajafika, inatoa maamuzi ya upande mmoja. Tapeli yule anatoka mahakamani na hukumu yake inayomtamka kwamba kwa zile nyaraka zake alizowasilisha, na wakati mwingine msajili ameitwa mahakamani ameenda, lakini akitafuta faili la kwenda kuthibitisha halipati kwenye registry, ushahidi wake haupokelewi, na mahakama inaamini na inampa haki yule asiyekuwa na haki. Ndiyo ilikuwa kauli yangu sasa kwa ufafanuzi mzuri. Na juzi ikiwa hapa Dar es Salaam alikuja binti mmoja akinilalamikia swala la ardhi kule Arusha, kwamba baba yake alikuwa na kiwanja anakimiliki, amepewa toka mwaka nadhani 88 hiyo hiyo kule Njiro, na ana ofa. Kufika mwaka 2013 akaja mtu mwingine akajenga juu ya kile kiwanja. Jitihada za yule mzee baba yake na yule binti kufuatilia haki yake zikagonga ukuta, na badala yake yule mvamizi akaenda kwenye baraza la ardhi la nyumba la wilaya kufungua shauri. Yule mzee akashinda, kwa maana ya mvamizi akashindwa. Mvamizi akakata rufaa mahakama kuu. Katika kipindi hicho cha kuendesha kesi, yule mzee akapata sukari, akapata presha na akafariki. Ukiwasikiliza wale watoto wanaamini kwamba ile presha na sukari ya baba yao ilisababishwa na mgogoro wa ile ardhi. Kule mahakama kuu kesi ikanguruma, yule mvamizi akashindwa tena, amekwenda mahakama ya rufaa. Mama yao ile familia naye ni mstaafu, ni mtu mzima, anaishi Moshi, kesi ipo Arusha. Yule mama ananiambia kwamba mama yetu naye sasa hivi ana presha na sukari. Anasema anahisi akiendelea kufuatilia hii kesi na yeye anaweza akapoteza maisha yake. Nimewambia wataalamu wangu wanipe taarifa. Taarifa ya kiwanja kile ni kweli yule marehemu alimilikishwa mwaka 1988. Kufikia mwaka 2011 akatokea mtu akatengeneza nyaraka za kugushi za mwaka 1987. Akatengeneza na risiti za kugushi, akatengeneza na hati ya kugushi mwaka 2012. Akamuuzia huyu aliyejenga, amejenga leo 2024 anaishi pale. Nikachukua taarifa ile nikamtumia yule jaji rafiki yangu, nikamwambia ukiwa wewe ni waziri wa ardhi utachukua hatua gani? Kwa nimesema Prophet, nitumie madhabahu yako kuzungumza na Watanzania juu ya haki kwenye ardhi, na wakati wote wakiona tunachukua hatua wasione kwa namna yoyote tunachukua hatua ambazo sisi binafsi kama serikali, mimi kama kiongozi, tuna manufaa nazo. Tunachukua hatua ambazo neno la Mungu linatuelekeza tutoe hukumu za haki. Na hakuna eneo lolote ambalo tutafika wakati tukamnyima mtu haki yake kama ni haki yake kweli.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.